Hayo yamebainishwa wakati wa ziara ya Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI Dorothy Gwajima alipotembelea mkoa wa Pwani na kufika katika kituo cha afya cha Msoga kinachotoa huduma kwa watu mbalimbali, na kuongeza kuwa kituo hicho kitakapojengwa jengo hilo litasaidia watumiaji wa barabara ya Morogoro na barabara ya Chalinze hadi Tanga.
Nimeona kituo hiki ambacho kiko very strategic, sio kwa ajili ya wanamsoga, ni kwa ajili ya taifa. Kutoka hapa kwenda kwenye vituo vya uokozi, hapo ajali itatokea ni mbali sana. Tuko kwenye riski kama taifa. Tusitegemee Muhimbili tu tukaichosha, alafu tukailalamikia natoa huduma sio nzuri, wakati sisi wenyewe kwenye halmashauri zetu hatujipangi kuwa na vituo vya kuisaidia Muhimbili. Nimeona hapa mimi majengo haya mazuri kabisa ambayo yamejengwa masafi kabisa. Nimeona vifaa vya kisasa kabisa ambavyo vimeletwa kwa msaada wa Mheshimiwa Rais mstaafu Jakaya Kikwete. Yeye amemaliza majukumu ya kitaifa, lakini akaona akishuka kwa wananchi asiwaache, ashikamane nao kama mwanakijiji cha Msoga.
Kwa upande wake, Katibu Tawala Mkoa wa Pwani Teresia Mbando akapata fursa ya kuelezea changamoto ya ufinyu wa chumba cha kuhifadhi maiti katika na kuongeza kuwa hali inakuja baada ya miili ya watu kukaa muda mrefu bila kutambuliwa na ndugu zao.
Tunazidiwa na mochwari hapa mpaka inaleta kizunguzungu, kwa maana kwamba wengi wanakuwa hawatambuliki. Waliopata ajali kama tabia za wananchi zilivyo, baadhi wanachukua vitambulisho vya marehemu, kwa hiyo anakuwa hafahamiki ni wa wapi. Matukio yanayotokea kwenye mkoa wetu wa jirani wa Dar es Salaam na kwingine nako unakuta watu wameletwa hapa, maiti zinaletwa hazitambuliki ni za wapi.
Mbunge wa jimbo la Chalinze Ridhiwani Kikwete naye akamshukuru Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa kutoa fedha hizo ili kusaidia ujenzi wa jengo la huduma ya dharura katika kituo hicho.
Umuhimu wa eneo hili kuwa na hospitali kubwa, lakini hospitali ambayo inaweza kuangalia huduma za emergency. Kwa hiyo serikali kwa kusikia jambo hili na kututengea pesa zaidi ya shilingi milioni 500 katika bajeti ya mwaka huu ni jambo kubwa sana ambalo sisi kama wanachalinze lakini kama Watanzania napenda nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais pamoja na serikali nzima kwa kuliona.